Ilikuwa majira muda ya saa 3, nilikuwa jikoni napika, dada wa kazi alikuwa nje. Tukasikia milio ya risasi. Kwanza kabla ya hapo, dada wa kazi alikuja pale akachungulia pale dirishani ananiambia, "So nasikia kwamba kama chumbani kwa dada kuna malumbano, dada anagoma." Nikamwambia anagoma kuhusu nini? Akasema anagoma kuhusu kwamba anasema sijui napiga simu zangu hupokei. Nikamwambia hicho tu, yaani yeye amemaliza tu kuniambia hivi. Kakaa kama dakika 5 hivi tukasikia milio ya risasi. Baada kusikia milio ya risasi yule dada akaanza kukimbia ananiambia, "Su tuondoke tuondoke." Nikamwambia hapana, siwezi kuondoka, dada yangu yupo huko, wewe amepata na matatizo. Nikasimama nikasogea mpaka pale chumbani kwao pale mlangoni. Nikaita dada, shemeji, kimya. Nikarudi jikoni. Nikakaa kidogo tena nikasikia nyingine. Nikasogea tena nikaanza kumuita dada, dada, kimya, shemeji kimya. Nikarudi jikoni nikakaa. Nikakaa tena kidogo nikasikia nyingine, nikatulia. Nikasikia tena nyingine ya nne, ambayo ilikuwa ya nne ya mwisho. Akapiga nikasikia nikatulia. Maana huenda ningetoka pale na yeye huenda angekuwa na hasira na mimi akanipiga. Siwezi jua, maana nikasubiri kwanza nikatulia. Baada ya kusikia mimi mtu anafungua mlango ndo kuchungulia namuona anaishirizia, alikuwa ameshikilia bastola. Akaishirizia mimi kutoka hapo nikaenda chumbani kwa dada yangu nikamkuta dada yangu yupo kitandani anavuja sana damu. Mimi kutoka hapo nikaenda kuomba msaada kwa jirani. Alivyoondoka mimi nikaenda chumbani kwa dada yangu nikamkuta dada amelala kitandani. Nikatoka hapo nakimbia nikaenda mpaka nyumba jirani nikaomba msaada. Omba msaada yule mama akaa ni kama anasita, maana ugomvi mara ya kwanza ulipotokea shemeji aliwapiga marufuku yeye na mume wake akasema kwamba nyie ndio mnasababisha mimi na mke wangu tuachane. Kwa hiyo sitaki mazoea, nisione mnakanyaga hapa. Akawa anaogopa, ananiambia mimi siwezi kwenda hapo nyumbani kwenu, shemeji yako ashanipiga marufuku, siwezi kwenda hapo. Huenda yupo karibu na mimi akanijeruhi, siwezi kwenda. Mimi nikaona na sita sita nikatoka hapo, kwanza sikuwa hata nimevaa ndani. Nikatoka hapo na kimbia nikaenda mpaka huko barabarani kule mboga mboga, naenda kutafuta usafiri. Tafuta usafiri nikakuta pale bodaboda, nikaulizia wapi karibu tutapata taksi, maana pale nyumbani tulikuwa mimi, dada wa kazi na huyu mtoto, hamna anayejua kuendesha gari. Kaulizia bodaboda wakasema kwamba hapa karibu hamna taksi. Nikamwambia nyie hamwezi kunisaidia. Akasema, wakatoka hapo wakasema labda tupige simu kwanza polisi. Wakapiga simu polisi, wakaja na polisi wawili na bodaboda mmoja, wakawa watatu. Polisi mmoja na kuingia ndani kuangalia, akakuta maganda ya risasi yalikuwa 7, lakini sisi tulisikia risasi zilipigwa 4. Kwa hiyo sijajua.